Assalamu alaikum, hey guys, karibuni tena Hadija's Kitchen. Kama ni mgeni katika channel yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Karibuni. Na leo tutaenda kujifundisha namna ya kutengeneza lemon cake au keki ya limau kwa njia rahisi sana. Natumai mtaipenda resipe yangu na mtaijaribu. Na mahitaji yetu leo tuko na mayai, nimetumia mayai matatu. Tuko na sukari, nimetumia sukari nyeupe lakini nimetumia kikombe kimoja. Tuko na mafuta ya uto au mafuta ya kupikia, nimetumia kikombe nusu. Tuko na siagi na unaweza kutumia Blueband pia, nimetumia kikombe nusu. Tuko na maji ya ndimu, nimetumia vijiko viwili vikubwa. Na pia tuko na unga wa ngano, nimetumia vikombe viwili. Kama hauna measuring cup si lazima, unaweza kutumia tu vikombe vya kawaida. Chukua bakuli lako au dishi lako, weka siagi yako, na wale wanaotumia grams nitawaandikia hapo chini kwa description box ili iwe rahisi kwenu. Na kama kuna swali unaweza kuuliza hapo chini, nitakujibu. Weka siagi yako, lakini mimi nimetumia Blueband. Weka na mafuta, weka na sukari yako. Na kwa cake sana jaribu kutumia sukari nyeupe, huwa inapendezesha cake. Lakini kama hakuna unaweza kutumia tu sukari ya kawaida, haina shida. Anza kuchapa mchanganyiko wako. Kama hauna hand mixer si lazima, unaweza kutumia mchapo. Muhimu kila kitu kichanganyikane kiwe vile tunataka. Hakikisha unachapa vizuri hadi inafura ama inakuwa nyeupe kama povu povu. Usichoke, jaribu kuwa na subra, changanya vizuri. Bado mchanganyiko wetu haujafikia mahali tunataka. Ukifikia utaona rangi yenyewe itabadilika na kuwa nyeupe nyeupe. Kama mnavyoona hapo, mchanganyiko wetu umebadilika rangi. Hiyo ndio rangi tunayoihitaji. Ukifikia hapo utajua kila kitu kiko sawa. Na hapo kando hakikisha mayai yako ushayatenga, yani umevunja moja moja kwa kila moja, huwa umeweka kwa chombo chake. Anza kuweka mayai yako moja baada ya lingine kwa wakati, usiyaweke kwa pamoja. Changanya vizuri mchanganyiko wako. Na mimi nimependa kufanya hivyo kwa sababu siwezi kuvunja yai tayari nikaweka, manake hauwezi kujua yai ni bovu ama chochote chaweza kutokea. Kwa hivyo afadhali ukatengeza ama ukaweka kando, ikawa wakati wa kuweka unamimina tu bila wasiwasi. Weka yai lako la pili, changanya vizuri kama unavyoona hapo. Weka yai lako la tatu sasa. Na kama unataka kupika keki kubwa zaidi, unaweza kufanya vipimo vyangu mara mbili yake.
Mnaona mchanganyiko wetu sasa umebadilika baada ya kuweka mayai. Sasa weka yale maji yako ya limau, na pia unaweza kuchukua ndimu ukaigrate, na maanisha lile gamba lake la juu ama lile ganda lake ukaligrate. Hiyo pia huwa inaleta ladha nzuri sana kwa keki ya ndimu. Itapendeza. Unaweza kuweka kijiko kimoja cha lemon juice na kijiko kimoja cha hiyo lemon zest. Lakini kwa leo mimi nimetumia maji ya ndimu peke yake. Ukitaka ladha yani ya zaidi, yani kali zaidi, unaweza kuweka vijiko vitatu vikubwa, haina shida. Mimi lakini nimeweka viwili kwa sababu ukali sana wa ndimu pia siwezi. Changanya hivyo kama unaona hapo. Mchanganyiko wetu unafaa uwe hivyo. Sasa tutengeneze unga wetu. Chukua unga wako, weka chumvi kiasi kidogo sana, pinch of it. Weka baking powder, nimetumia kijiko kimoja kikubwa. Na kama utatumia self rising si lazima uweke baking powder. Changanya vizuri. Hakikisha kila kitu kinachanganyikana baina ya baking powder, chumvi na unga wetu. Anza kuchuja unga wako sasa. Kuchuja inasaidia kiupande wa cake, samanini hapo unamwagika. Ukichuja inakuwa bora zaidi kwa sababu huwa keki yako haikui na madonge madonge. Sasa anza kuchukua unga wako, weka kwa ule mchanganyiko wako ulikuwa uko tayari. Kidogo, yani usiweke kwa pamoja, weka kidogo kidogo, weka kidogo ukichanganya, kidogo ukichanganya. Ugawanye kama mara 4 hivi, hiyo si mbaya. Kama mnavyoona unga wetu wote tumeweka. Chukua maziwa kikombe nusu, mimina kwa mchanganyiko wako. Maziwa nimetumia kikombe nusu, na nimesema kama hauna measuring cup si lazima, unaweza kutumia vikombe vya kawaida, muhimu ukisie. Hakikisha mchanganyiko wako unachanganyikana vizuri. Mnaona mchanganyiko wetu umebadilika rangi zaidi pia. Mchanganyiko wetu unastahili kuwa hivyo kama mnavyoona. Chukua spatula yako, fanya hivyo kwa sababu usipofanya hivyo unga mwingine utabaki chini na haitakuwa vizuri. Toa toa kila kitu, yani unga wote uchanganyikane, ili sio ni mambo ya kubahatisha. Hivyo ndio unafaa unga wetu uwe ama mchanganyiko wetu uwe. Na utachukua bakuli lako lilopaka mafuta ama samli, mimina mchanganyiko wako vizuri, upige kama mara mbili tatu hivi. Hiyo inasaidia kutoa upepo wote uliopo na yani keki yako haitakuwa na matundu matundu, pia itakuwa vizuri. Natumai mnanielewa. Alafu utabake kwa dakika 35 mpaka 45 ama mpaka 50, haina shida. Keki yetu iko tayari hiyo kama mnavyoiona. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama ni mgeni katika channel yangu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare na marafiki. Bye bye.